Hello, this is Homeboyz Radio. Tunabonga na Peter.
Hello.
Peter, ni aje?
Poa sana.
Uko hapa hivi kwa Boys Club na Kerry na Lotan.
Eh,
Si
Oya Peter, uko aje?
niko fiti.
Siku yako iko aje leo?
Imekuwa tu sawa tu, masomo tu.
Ni masomo. Uko chuo wapi Peter?
Niko Kenya Mass.
Kenya Mass. Unasomea nini?
Telecommunication engineering.
Engineering. Nasikia lakini as much as unafanya engineering, relationship yako ndio engineering imeisha.
Mazee umeshindwa kushikanisha mawaya bana.
Bana, kuna huyu shauri bana, nilimess bana.
Ulimess.
Kitu hapo hivyo last year.
Nini ili happen?
So nilikuanga na dem fulani hapo before tujuane na yeye. But sasa ilikuanga ile ya alikuanga mbali.
Okay.
So tukajuana tena na huyo dem. So after almost an year hivi ya kudate, sasa huyo dem ule wa kwanza akahamia huko karibu na kwetu.
Eh?
Wait, huyu ni dem mwingine si dem yako.
No. Si alikuwa na dem.
Aha.
Akaanza kuchinjia dem mwingine.
Okay.
Si hivyo, ilikuanga hatuko tumejuana.
Eh.
Ule wa kwanza ni venye tu mnapatananga hivi, mnaanza tu kuongeongea hivi.
Eh. Okay.
But sasa ni anakaa mbali na huko mbali.
So alafu wewe ukaanza kukatia dem mwingine.
Tukajuana na dem mwingine na tukaanza kudate. Na si hata si ati nilikuwa namficha ama nini.
Haya.
Ah.
Ilikuanga open tu hivyo.
Open inamaanisha nini?
Si kaa ni kumpost, kaa ni kwenda places hivyo. Hadi yeye mwenyewe nilimwambianga kuna dem fulani tulikuwa tumejuana na yeye kitambo.
Ah, so ulikuwa umesema kuna dem mwingine mlikuwa mnajuana na hii kujuana, ngoja, hii kujuana mlikujuana aje mpaka mechi nini?
Tulikuwa tumejuana.
Mama.
Hapana, mechi nayo hatuko tumepiga hadi. Ile tu ya kupatana tu hivyo.
Oh.
So ama dem wanaitwa nani na nani? Nataka kujua main na side.
Abu tupe majina.
Oh, huyo wa kwanza alikuwa anaitwa Maggie, but sasa huyo mwenye niko na issue na yeye anaitwa Vero.
So ngoja, so kuna Maggie na Vero.
Mlikuwa so
Maggie alikuwa anaishi mbali, Vero alikuwa karibu.
Vero sasa ni wa around huko home.
Haya, so alafu Maggie akakuja akaishi karibu na nyinyi.
Sasa alikuwa mbali then sasa akahamia karibu na kwetu.
aha.
Ah, endelea sasa.
Alafu
So si saa nikaambia Vero sasa, si akajua Maggie ako around. Saa kwa hata tukaagree, nikamwambia anipe ka time kiasi ndo at least nimalize hiyo mambo ya Maggie. Unajua sasa singemwambia tu once ati niko na dem mwingine hivyo, but alikuwa anajua, but alikuwa sasa ana resist.
Wait, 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 wait.
Ngoja. Eh?
So uliambia Vero, we since umekuja karibu, tulia kwanza.
No, Maggie, Vero alikuwa.
Vero si alikuja karibu, Maggie ndo
Oh, so
Maggie ndo alikuja.
ukaambia Maggie atulie uachane na Vero kwanza.
nikaambia Vero atulie niachane na Maggie.
Lakini si ulisema wewe na Maggie hakukuwa na kitu.
So mlikuwa mnaachana nini?
Si ndio nasema aje? Sasa Maggie hakuwa anakubali hivyo ati nikimwambia tumalizane, yeye hakuwa anakubali, alikuwa na resist.
So sahi hapa hivi Wingman tunapigia Maggie, tunapigia Vero ama tupigie wote?
Tunapigia Vero.
Si tuwakol wote.
Tuwapige wote.
Hapana, tunapigia Vero juu Maggie tulishamalizana na yeye.
Haya.
Oh, kwa hivyo story ya Maggie udai tena.
Story ya Maggie sasa iliisha, lakini hata time ikiisha Vero yeye alikuwa ashajitoa. So hiyo mwaka mzima nimekuwa nikimjaribu namwambia Maggie alijitoa, but sasa sijui venye yeye hako.
No.
Yeye ni kako 50-50.
Yani buda, in short wewe ulikuwa unataka yote ukakosa yote.
Pana hapo anataka yote.
Sikuwa nataka yote.
Yeye alikuwa amesema ameshaacha, alikuwa aliambia Vero ngoja nimalizane na Maggie officially.
Yes, ndio.
Maggie anakata kuachwa.
Aha.
Vero akakatch, Vero akaenda.
Ndio.
Si niko sawa mpaka hapo? So lakini when was the last time uliongea na Vero?
Okay.
Hata tumeongea leo.
Na sasa Vero anasema shida ni nini?
Yeah, sasa ananiambia ati nimpe time, ati afikirie.
Afikirie nini? Afikirie nini?
Afikirie story ya Maggie.
Afikirie sasa ndo aniambie if kaa bado ako isaa ama bado hayuko isaa. Ama
Hey.
Na Peter. Maggie bado ako, yeye ako interested.
Aya, hatujaongea, hata hatuongeangi na yeye.
So mimi nataka tufanye hivi Peter.
Nataka tu call Maggie. Sorry, to call Vero.
Vero.
Vero akikwara. Tupigie Maggie.
Sasa Maggie kesi yake ni different juu sasa.
Usianguke.
Hapo ni alinicheza na best yangu.
Peter, mi acha tu nikwambie kitu moja ya serious na nataka unisikize. Usidharau hapa hivi nje ati kuna jua, baridi itakuja. Sasa hiyo jifanye tu ati uko sawa. Ile time baridi itakuja mazee, hata Maggie angekuokolea jahazi. Wewe unaonaje? Wacha tu call Vero, kikiumana tunapigia Maggie bana.
Sawa.
Sawa?
So tufanye hivyo.
Sawa.
So leo tunaweka hii, tunaekelea goal goal.
Sawa.
Haya, usikate simu, wacha tupigie Vero.
Haya.